Ndugu zangu, mwaka 1992
Mwana Has_Billion, serikali imempiga stop Steve Nyerere kuweza kuanza na majukumu ya usemaji kwa sababu ya vile ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi kwenye tasnia.
na wapastori kidogo.
Serikali imeweza kutoa barua maalum ambayo ilikuwa inasomeka hivi, naomba ukae na mimi mwanzo hadi mwisho, ikuwe rahisi kuweza kuelewa yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Imeandikwa: yahusu uamuzi wa baraza juu ya mgogoro ndani ya shirikisho la muziki Tanzania. Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu. Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, kwa mujibu wa vifungu vya 4 nafasi ya kwanza sehemu ya pili na P pamoja na 4A vya sheria sura namba 204 vikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 19 ya kanuni la baraza, akawa ametaja pia hapo, wakasema kwamba imepewa mamlaka ya kusajili na kusuruhisha migogoro ya wasajiliwa wake yakiwemo mashirikisho ya sanaa nchini. Ikumbukwe hivi karibuni kuliibuka mgogoro kati ya shirikisho la muziki Tanzania uliohusiana na uteuzi wa msemaji wa shirikisho hilo Bwana Steve Mengere, yaani Steve Nyerere. Kutokana na mgogoro huo, basi baraza liliitisha kikao mnamo tarehe 23 Machi 2022 kilichofanyika katika ofisi za baraza, na lengo la kikao hicho ilikuwa ni kupata kiini cha mgogoro huo ili kutafuta ufumbuzi kwa mujibu wa sheria na katiba ya shirikisho. Aidha, viongozi wa shirikisho walieleza kuwa uteuzi wa Bwana Steve Mengere ulifanyika tarehe 1 Machi 2022, ambapo viongozi wa shirikisho ambao walikuwa ni bodi ya utendaji walikaa kikao na kufanya uteuzi huo kwa mujibu wa kipengele wakawa wametaja hapo cha katiba ya shirikisho. Kutokana na maelezo tajwa hapo juu, baraza limejiridhisha kuwa bodi ya utendaji ya shirikisho ilifanya kikao chake mnamo tarehe tajwa katika ukumbi wa bodi ya filamu na kufanya uteuzi huo. Hivyo baraza linaendelea kufanyia kazi taarifa zilizowasilishwa na viongozi wa shirikisho pamoja na kufanyia kazi hoja za wajumbe waliohudhuria kikao hicho, na litatoa uamuzi wake mapema iwezekanavyo. Kuhusu msemaji wa shirikisho aliyeteuliwa Bwana Steve Mengere, baraza linatoa maelekezo asianze kutekeleza majukumu ya nafasi hiyo hadi litakapoamuliwa na baraza. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa. By the way, ninayo exclusive interview ya Steve Nyerere, naomba tuisikie kama ilivyokuwa.
Ndugu zangu, mwaka 1992 na wapastori kidogo. Mwaka 1992 sasa juzi vimetoka vikao ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Watu wengine tuliokuwa tunawategemea, inawezekana wawakilishi wetu nao tukaona mishipa imewasimama. Kwa nini Nyerere? Mimi sikuwahi kutoka kwangu mie kwenda kulifata shirikisho kwamba jamani, mimi na weredi huu na sifa hizi na uwezo huu na haya na haya naweza kufanya kazi. Sijawahi kwenda kuomba kazi. Bodi na rais na uongozi wa shirikisho walikuwa wananifuatilia kuangalia weredi wangu, na sio dhambi. Sio dhambi jamani. Viongozi wao wamekaa huko, wamejitathmini, wameona hapa tunahitaji package kama ya Steve Nyerere. Wakatoka mara ya kwanza, tulikutana nao Mwanza, nikafanya nao kikao, nikawaambia mimi na taasisi ya Uzalendo Kwanza na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, mkinipa na huu mzigo na najua matatizo yenu. Bahati mbaya matatizo yao, mimi nimeishi katika maisha ya mziki na sinema. Wakaniambia hapo hapo Steve, nikakataa. Nilikataa hadharani, nilikataa Mwanza, nilikataa. Wale mabwana wale, hey, wakawa wananifuatilia, Adolfidi, Mzee Yusufu, yule Mama Segere. Napata simu, Steve.
Twende, tunamaanisha. Nikafanya kikao cha pili, nikakataa. Kikao cha tatu walimtafuta rafiki yangu ambaye wanajua kabisa rafiki yangu huyu ananiweza. Kila mtu, kila binadamu ana rafiki yake ambaye rafiki yake anakuambia bwana wewe Misambano wewe kafanye. Sasa lakini bwana mimi naenda tu kufanya, lakini unalalamika, lakini rafiki yako kafanyaje? Kasema. Ilipofika muda ule nikakubaliana nao, twendeni. Wakaniandikia barua, nikapokea kwa weredi mkubwa katika kuhakikisha tunaendeleza jahazi la sanaa nchini Tanzania. Na mkumbuke, narudia, sikutoka nyumbani kwangu wala sikutuma maombi ya kazi. Sikutoka hivyo. Na shida gani mie? Maana kazi ya usemaji hulipwi. Ndio maana nashangaa povu linawatoka. Kazi ya usemaji ni mwenyekiti na katibu wanakuagiza haya hapa kayaongee kwa niaba ya shirikisho, sio mimi nikaongee yangu. Hapana, hapana. Wanayoongea ni yale walioandika viongozi wa shirikisho kupitia vikao tendaji, na viongozi wakisharidhia ile yale walioyaandika yale, wananipa mimi sasa msemaji wao, kayaongee haya, kayaongee haya. Sitoi akilini mwangu mimi. Kama nitakuwa na uwezo wa kuwashauri nikiipitia hii kwa yale naenda kuongea, naambia jamani, viongozi wangu, na mimi naye kama msemaji bwana wa chama cha muziki, mimi naona hili hapana, hili ndio, hili hapana. Tunalisawazisha ili kuboresha, lakini sio kuyatoa mawazo yangu nijifanye kuwa kimbelembele kuyasema, na kati viongozi hawajanituma mimi, ni mtumwa wa viongozi. Lakini mkumbuke msemaji hana mshahara. Hana. Labda wenzetu walioendelea, msemaji wa Simba ana mshahara, msemaji wa Azam ana mshahara, msemaji wa Yanga ana mshahara, msemaji wa shirikisho mkono wa heri. Tuko pamoja. Tupo. Jana umeupiga mwingi. Nimeupiga mwingi vipi? Watoto wangu watakula nini? Ndio maana msemaji wa shirikisho. Sasa basi, sijaanza hata kazi ya kufanya kwenye shirikisho, mapovu yamewatoka. Hata sasa mnamhukumu huyo mtu kwa kipi? Katangazwa tu. Nani alikuwa analijua shirikisho? Tusichume dhambi. Waliokuwa wanalijua shirikisho ni hawa ndugu zangu kama viongozi. Kuna watu wengine wamejua shirikisho baada ya package sasa, li Steve Nyerere kuingia hapa. Miraba imeingia hapa. Upendo wa Watanzania kwangu mimi, upendo wa jamii iliyonizunguka, upendo wa wasanii wenzangu ambao tunakata nao kuni, leo wameamua kusimama na mimi na Watanzania, baadhi ya viongozi, baadhi ya wabunge, madisi, wakuu wa mikoa na nchi kwa ujumla. Wamelitambua shirikisho, wametambua sifa ya msemaji, wametambua ukubwa wa shirikisho na wametambua thamani wa Tanzania ya shirikisho hili. Kwa hiyo hili shirikisho sio jambo la kitotototo hivi, sio jambo limebeba akili za watu, uhai wa watu, lakini limebeba Watanzania wapenda sanaa na wapenda. Sasa basi, sijaanza hata kazi ya kufanya kwenye shirikisho, mapovu yamewatoka. Hata sasa mnamhukumu huyo mtu kwa kipi? Katangazwa tu. Nani alikuwa analijua shirikisho? Tusichume dhambi. Waliokuwa wanalijua shirikisho ni hawa ndugu zangu kama viongozi. Kuna watu wengine wamejua shirikisho baada ya package sasa, li Steve Nyerere kuingia hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.